Na tunaanza na taarifa kuwa taasisi za elimu za kibinafsi zinazotoa kozi ambazo hazijaidhinishwa nchini zimepatiwa onyo ya kufungwa. Onyo hili limetolewa na Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaaluma, Bi Mary Muthoni, katika sherehe katika ya Tricent eneo la Juja, ambapo alitangaza kuwa serikali itaanza mchakato wa kutambua taasisi zinazokiuka kanuni hiyo na kuzifunga ili kuhakikisha Wakenya zaidi hawatajipata taabani.
Vyuo vya kibinafsi vinavyotoa mafunzo ya kozi ambazo hazijaidhinishwa na serikali sasa zimefungwa hayo. Kulingana na Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaaluma Bi Mary Muthoni, ambaye alieleza wasiwasi kuhusu ongezeko la kozi hizo zinazoishia kupoteza wakati na rasilimali za wanafunzi wanaokosa kazi wanapohitimu. Bi Muthoni, ambaye alizungumza wakati wa sherehe ya mahafali katika taasisi ya matibabu na teknolojia ya Tricent eneo la Juja, alionya kuwa taasisi hizo zitafungwa iwapo hazitatia mikakati ipasayo.
I have seen many instances where medical schools are actually establishing or formulating courses and where the graduates are not employable out here or globally. It is important that all medical schools collaborate with the Ministry of Health and the regulatory bodies so that they stand guided on the courses that they are supposed to train in their schools.
Katika sherehe hiyo ya mahafali zaidi ya wanafunzi 400 walihitimu na stashahada na vyeti mbalimbali. Katibu Mkuu Mary Muthoni vilevile alitangaza kuwa serikali itaanza mchakato wa kutambua taasisi zinazokiuka kanuni na kuzifunga ili kuhakikisha hawajipati taabani kwa kusomea kozi zisizotambulika.
We don't have enough healthcare workforce to really cater for the facilities that are there and the ones that are already also getting established every other day. So for us, I'll tell you that for us as a government, we have continually have an engagement with the Council of Governors and the counties to continually budget for employment of healthcare workforce.
Kwa upande wake, mwelekezi wa taasisi hiyo Dennis Okech alisema kuwa taasisi hiyo imeanzisha mpango wa kufadhili masomo ya wanafunzi 30 kutoka familia zisizojiweza.
And I want to urge as members, the government member, that we need to push our graduates to the market. We need to employ them. And as you see today, we are the PS of Health, and they still talk about students being innovative so that they can get jobs.
Waliohitimu katika chuo hicho sasa wanajongea katika sekta ya afya, wakati ambapo inashuhudia mabadiliko mengi ikiwemo kubadilishwa kwa mfumo wa afya kutoka bima ya NHIF kuelekea ile ya SHA. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.